Naam, msanii wa Singeli lakini Bongo Flava Dulla Makabila, yes, kijana machachari kabisa, ameweza kutoa mtazamo wake kwa namna anavyoona, ameweza kuelezea hisia zake na kutoa maoni yake kwa namna anavyoona kuhusiana na upendo, yes, baina ya wasanii kwa wasanii, na ameweza kuzungumza kwamba wasanii wa comedy, yani wasanii wa vichekesho wana upendo sana, wanapendana na wanasaidiana katika mambo yao, na hata mwenzao wanapopatwa na jambo basi wanalibeba kama ni la kwao. Na hii imekuwa ni tofauti kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava, lakini wasanii wa Bongo Movie. Hayo ameweza kuyabainisha msanii huyu Dulla Makabila, na mimi naomba ninukuu alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikusomee hapa ili uniambie, je, unamuunga mkono kwa asilimia ngapi? Lakini pia tutakwenda tuone comment. Naona kuna wasanii wa vichekesho wamekuja katika posti hii ya Dulla Makabila na kuweza comment. Nimemuona Kiledio pale, lakini nimemuona Mr. Mwanya. Yes, nitakwenda pia kusomea comment zao, wao binafsi wamelipokeaje jambo hili au mtazamo huu wa Dulla Makabila. Yes, basi wakati huu naomba nikusomee kila ambacho amekiandika Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram. No. Tukiachana na Bongo Flava, hip hop, Bongo Movie na tasnia nyingine, kitu nilichogundua sijajua kwa nchi za wenzetu, ila kwa Tanzania wasanii wa comedy wanaongoza kwa upendo na kujitoa kwenye jambo lolote la msanii mwenzao, hata kama sio wa comedy. Nimeliona hili si chini ya mara moja, ingawa sisi kwa tasnia nyingine huwa tunajiona special na tunawachukulia poa au kuwaona wanashobo, ila hawa watu wana mioyo tofauti kabisa na wasanii wa tasnia nyingine, tuwazingatie. Hayo ni maneno aliyoandika na kuyachapisha katika ukurasa wa Instagram msanii Dulla Makabila. Yes, wakati huu twende sasa nikupeleke kwenye comment za posti hii ili ukaone wasanii wa vichekesho wameibuka na kuweza kucomment katika posti hii ya Dulla Makabila.
Instagram page ya Dulla Makabila, na post yenyewe ni hii, ameipost na unaweza ukaona imetazamwa na watu wengi, lakini nataka uingie uone comment za watu tofauti tofauti. Yes, mastaa kwa sio mastaa wamezungumziaje juu ya mtazamo huu wa Dulla Makabila. Hapa tunamuona Kayumba Asosie anasema umewasahau na dancers wana upendo sana. Yes, Gigy Money amekuja akareply kwenye comment ya Kayumba, amesema wewe madansa wakipiga tu clip na watu fulani uwagusi, ila sio makomedian. Yes, kwa hiyo Gigy Money amemkanusha kwamba madansa hawana upendo, yeah, na wakifanya clip na msanii mkubwa basi wanakuwa hawashikiki kabisa. Yes, basi hapa tunaona kuna Kiledio hapa amesema, anasoma comment hapa, wanaosema eti ngoja tupate hera, mbona tunazo sasa hivi jamani. Yes, Shafi comedian amesema barikiwa kakaangu, angalau leo umetambua hilo. Yes, kuna Mr. Mwanya hapa pia ametupia kiemoji hapo. Tunamwona Mansuri anasema kuna watu na wataja hapa. Yes, amewataja hapo kabisa na amewanyoshea mikono. Au ni Mr. Mwanya, Kiredio, Mr. Black OG, yes, na wengine wengi wachekeshaji. Basi hizo ni comment za wadau kwenye posti hii ya Dulla Makabila. Naam, mpaka hapo sina la ziada, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare. Ni mimi kijana wako Augusto Tabib. Bye bye.